Kuna kitu kinasema mfumo usomane. Mimi nilikuwa nafikiri kama mnavyoratibu mfumo kusomana kwenye hospitali za serikali, mfumo huo uende na kwenye mafamasi ya watu binafsi au mafamasi ya makampuni. Kwa nini nasema hivyo? Mtu anatibiwa kwenye hospitali kwa kutumia bima, daktari anamwandikia dawa, zile dawa hazipo pale, akitoka nje na kabima kake nitakiwa aweke mfukoni, ampigie simu binamu yake, amtumie hela aende kwenye famasi kununua dawa. Mimi ushauri wangu, mfumo usomane hata kwenye makampuni mawili au matatu ya dawa nchini, ili mimi nikiandikiwa dawa nitumie ile risiti ya daktari ya kuniandikia dawa, niende kwa kutumia ile risiti kwenye ile pharmacy niweze kupata dawa ninywe na kesho niendelee na maisha mengine. Sio unatoka hospitali kwenda kutafuta dawa, nitakumtafute binamu akutumie hela ndo ukanunue tena dawa. Hiyo sio mifumo kusomana. Hapo mifumo haisomani. Jambo la pili, mimi nimesoma sheria ya kodi ya mwaka jana. Kodi imepunguzwa sana kwenye pombe ambazo hazina madhara kwenye mwili, lakini mmeenda kuongeza kodi, mmeongeza kodi kwenye pombe zenye madhara mwilini, mmeenda kupunguza kodi kwenye pombe ambazo hazina madhara. Mimi katika akili yangu ambacho
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
nakitarajia
Taarifa.
Mheshimiwa Sigrada Mligo, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Asha Feruz.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumkumbusha mchangiaji anayechangia kwa sasa kwamba sasa tunajadili bajeti ya Wizara ya Afya na sio habari ya vileo. Taarifa ya pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumkumbusha Mheshimiwa mchangiaji aliyopita kuwa kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri imeonyesha mifumo kusomana katika government sector na private sector. Naomba akarudie hotuba ya Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Sigrada Mligo, unapokea taarifa hiyo?
Siwezi kupokea kwa sababu amedakia haraka haraka, asubiri kwanza ajifunze. Sikiliza maana yangu. Hoja yangu inawalenga Wizara ya Afya.
Mheshimiwa Sigrada.
Hoja yangu inasema hivi,
Mheshimiwa Sigrada, kwa mujibu wa kanuni tunapaswa kuchangia kibunge. Na unapopewa taarifa kanuni inakutaka ama ukubali au upokee. Na humu ndani ya bunge tunaitana kwa majina kwa kuanza na title ya mtu, kwa maana ya mheshimiwa ndio unafuata jina lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuelewa, nimetumia sekunde 45, muda wangu ulindwe. Hoja yangu ya pili, nimesoma sheria ya kodi ya mwaka jana. Mmeongeza kodi kwenye pombe ambazo hazina madhara, mmepunguza kodi kwenye pombe zenye madhara, mfano Master, Konyagi na vilevi vingine. Mimi katika tafsiri yangu maana yake ni nini?
Taarifa mwenyekiti. Taarifa.
Mheshimiwa Sigrada, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Boniface Getere.
Mheshimiwa Mwenyekiti, msomaji anachangia kwa jinsi anavyoona yeye, lakini kwa taratibu zetu za kibunge hutakiwi kusoma, unatakiwa kuchangia kwa kuangalia point.
Mheshimiwa Sigrada, unaipokea taarifa hiyo?
Hiyo naipokea kwa sababu kuongea bila kusoma ndo nina PhD kwenye hilo eneo. Twende kazi. Hoja yangu ya pili ni kwamba uliyesema haviendani na Wizara ya Afya. Ni hoja ni kwamba magonjwa ya ini, ya figo, sukari na magonjwa mengine makubwa yanazidi kupamba moto kwa sababu vijana wetu wengi wananunua hizi pombe za bei ndogo, wanakunywa hawali kwa sababu ya stress ya maisha. Mimi nilitarajia serikali yenye akili ingeweka kodi kubwa kwenye pombe zenye madhara na sio kuweka kodi ndogo kwenye pombe zenye madhara inayompa access mtu wa kawaida kuchukua shilingi 500 kununua konyagi, kwa sababu vimasta ni shilingi 500.
Taarifa.
Jambo lingine,
Mheshimiwa Sigrada Mligo, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Profesa John Kabudi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lina kanuni, lina lugha na heshima yake. Na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni serikali inayoheshimiwa. Namuomba mchangiaji afute maneno aliyoyasema ya serikali yenye akili, kwa maana ya kwamba serikali hii haina akili. Na pili, ni mshauri aweke microphone yake mbali, kwa sababu hata ikizimika bado anaweza kuongea. Lakini kubwa, afute statement, afute tamko lake la kuonyesha kwamba hii serikali haina akili.
Mheshimiwa Sigrada Mligo, kwanza naomba uondoe haya maneno ambayo yameelekezwa hapa na Chief Whip, alafu uipokee taarifa na uendelee kuchangia.
Asante. Hoja yangu ya tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwa haya, nikae mbali, haya nakaa mbali sasa. Hoja
Mheshimiwa Sigrada Mligo, kwa mujibu wa kanuni unapaswa kufuata maelekezo ya kiti. Endelea.
Ishu nyingine, Mheshimiwa Mwenyekiti. Jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Sigrada Mligo, nilikuelekeza ufute yale maneno uliyotamka, halafu upokee taarifa iliyotolewa na Chief Whip, ndipo uendelee kuchangia.
Okay, nilikuwa sijakuelewa bosi wangu. Maneno niliyoongea ninayokumbuka waliosema nifute ni kwamba serikali yenye akili na serikali ambayo haina akili. Ninachokumbuka sijataja ni serikali ipi. Kwa hiyo wameniwahi tu, sijataja. Huenda ni ya Marekani au Kenya, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Sigrada, tafadhali futa.
Nimefuta kauli. Naendelea na hoja yangu nyingine. Jambo jingine, mmesema mnahitaji huduma bora kwa Watanzania. Wakati huo huo.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa.
Taarifa. Mheshimiwa Sigrada, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Fadhili Liwaka.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na nia yake njema Mheshimiwa Sigrada na kuwa na moto wa kujenga hoja, bunge hili na nchi hii inaendeshwa kwa sera za kidiplomasia. Hata kufananisha nchi ya Marekani au Kenya kwa maneno aliambiwa afute na Chief Whip bado ni kulichonganisha taifa letu na mataifa mengine. Kwa hiyo naomba kiti chako afute au aache kuchangia kama itafaa.
Mheshimiwa Fadhili Liwaka, tumesikia maelezo yake, na Mheshimiwa Sigrada, kwa hayo yaliyoelezwa, si vema kutaja au kutoa mifano ya serikali ya nchi zingine. Kwa hiyo naomba pia ufute haya maneno na uendelee kuchangia.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba niendelee kuchangia. Nimefuta Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Sigrada, naomba ukae chini. Mheshimiwa, tunaendelea. Nilimtaja Mheshimiwa Eric Shigongo.